Yao watekaji walinipigia simu kwamba unamfahamu mtu fulani ambaye ni mtoto wangu, jina lake likatajwa. Nikasema namfahamu. Kwa hiyo tumemchukua huyu binti, tunaelekea naye maeneo ya kuelekea Tabora. Basi nikasema tatizo ni nini? Basi wakaniambia watanipa taarifa baadaye. Kunipa wakasema kwamba watanipa taarifa baadaye, lakini baadaye wakasema kwamba watanipa taarifa baadaye. Wakatoa taarifa kwamba wanahitaji kiasi fulani cha pesa. Ndicho walichohitaji kwamba walikuwa wanahitaji pesa. Toa taarifa polisi, polisi wakaanza kufanya kazi, walifanya kazi kubwa sana. Walifanya kazi yao ambao kwa weledi mkubwa sana. Lakini baada ya hapo nikaona wakanirushia clip ya kideo ya mateso ya mtoto wangu. Basi nilimpelekea kuwapatia kiasi kidogo cha pesa ili angalau mtoto apunguze maumivu. Nipewa na jeshi la polisi, walisema kwamba msamaria mwema usiku wa kuamkia jana kwamba mnamo ya muda ya saa kama saa 4 saa 5 hivi usiku ulionekana moto unawaka kwenye baadhi ya vibanda pale Nane Nane. Kwa hiyo msamaria mmoja akapiga simu zimamoto, baadaye zimamoto wakafika pale wakawa nazima ule moto. Wakati wakizima moto wakaona kama kuna mtu ndani anaungua. Kuangalia vizuri ndio mwili ukaonekana umeungua moto na kupelekwa mochwari. Binti anaitwa Shyrose Michael Mahande, alikuwa mwaka wa pili chuo anasoma sheria na alikuwa na umri wa miaka 21.
Kwa majina anaitwa Kevin Mela, mwenyekiti wa mtaa Uzunguni. Baba mzazi wa marehemu alinipigia simu kunipa taarifa ya mtoto wake kutekwa, na baada ya hapo tulishirikiana polisi na sehemu zingine kwa pamoja, na yeye pia alikuwa safari. Lakini jana nikapigiwa tena simu na yeye akanipa taarifa kwamba kuna taarifa zinaonekana kama ni za mtoto wake, na baada hapo ilithibitika kweli kwamba ni mtoto wa Dr. Mabula. Sisi kama mtaa imetuumiza, ukizingatia mtaa wetu ni mtaa ambao ndio jicho la mkoa, kwa maana kwamba Ikulu, mkuu wa mkoa, RPC, viongozi wote wako hapa. Ilitushtua sana, lakini tumekubali, imeshatokea, imeshatokea, hatuna jinsi. Lakini baba marehemu Dr. Mabula tunaishi naye vizuri, tunashirikiana kwa kila kitu, na ni mtu ambaye yani ukimtazama huoni kama ana shida na mtu. Kwa hiyo hili jambo kweli limetuumiza. Kuna muda tunashindwa cha kusema, lakini limetuumiza. Wito wangu cha kwanza ni kama hatuko salama sana. Tunatakiwa kujilinda sisi wenyewe. Nje ya kujilinda sisi wenyewe, lakini pia tunaomba vyombo vya ulinzi na usalama viongeze umakini zaidi. Viongeze umakini zaidi na weledi. Tunaamini wanafanya kazi, lakini waongeze weledi zaidi.
Enzi za uhai wake dada yetu, kwanza alikuwa ni charming, hana kununanuna, hana ugomvi na mtu yoyote. Alikuwa anaongea na kila mtu, alitujali wadogo zake, alitukea tulipokuwa tuna shida, alikuwa akitusaidia. Kwa hiyo nilipopata taarifa hizi za msiba, nilipata huzuni kubwa. Nilikuwa naomba serikali waweze kutupambania sisi kama vijana, maana huo ni ukatili wa kijinsia, kwa sababu kwa tukio lililomkuta ndugu yetu ni huzuni kubwa kwa wanafamilia na sisi vijana wenzake.
Nimepokea taarifa hii ya mwenzangu ambaye nilikuwa nafanya naye field mahakama ya mwanzo Mbeya mjini kwa masikitiko makubwa sana. Kwanza kabisa sikuwa sifahamu sana kina cha tatizo lililompata, lakini tulipofika asubuhi kabisa mahakamani tukapata taarifa.
Kwamba mwenzetu Rose alitekwa na kukatakatwa afu pia na kuchomwa moto, kitu ambacho kwanza kabisa tulikipokea kwa masikitiko makubwa sisi kama rafiki yake, ndugu zake, licha ya kuwa tulikuwa tunatoka chuo tofauti. Yeye alikuwa anasoma chuo cha Mzumbe Mbeya, lakini sisi tupo kile chuo cha Kikatoliki Mbeya pia. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya naye field hapo Mbeya mjini. Alikuwa binti mmoja kwanza mpole. Mimi naweza nikamsifu kwa hilo, alikuwa mpole. Alikuwa ni mtu ambaye tulikuwa tunashirikiana naye vizuri kwa sababu alikuwa ni ndugu yetu ambaye tupo naye kufanya practice ya sheria. Hivyo kama sisi ndugu zake tumepokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa sana, hasa ya kupotea kwa ndugu yetu kwa mazingira tatanishi sana ya kutekwa na kuchoma moto na watu wasiojulikana.